Asante sana, Your Excellency. Naomba nifuatie itifaki zote ambazo zimewekwa. Yangu yatakuwa machache sana. Your Excellency, sisi wanasiasa wa Nyeri na viongozi wa Nyeri tumeamua we want to dignify our church, we want to do the right politics, na tumesema ile siasa tunataka ni siasa ya maendeleo, ni siasa ya kasi. Tumesema siasa ya matusi hatutaki, na ndiposa, Your Excellency, naomba nikushukuru sana. Every time you've come to this county, unawashanga umetuashia miradi. Mimi kazi yangu ya Excellency ni kufuatilia vile miradi inaendelea, and I want to report to you kama hivyo Mama County amesema, vijana wa hapa Nyeri wakiongozwa na vijana wa hapa Mahiga wameshikana na wanataka sasa tuwasaidie kuendeleza biashara zao. Nimekuambia vile vile, Your Excellency, vijana wa pale Kieni wameshikana, wakulima wa vitunguu wanataka tuwasaidie kuweza kutengeneza cooperative ya vitunguu ndiposa waendelee. Na nikio ngwenda kumwira andu aitu, andu aikari a Nyeri, ithuĩ tũraugire kahinda gaka tũtikwenda ũteti tondũ ithurano nĩ cia mwaka ũyũ ũngĩ, twambe tũrute wĩra, ithe tiguo? Na nikio, Your Excellency, nataka nikwambie kuna mambo mbili tatu nitakuomba tuwe na kikao na wewe, kwa sababu hii miradi ya pombe, hii pombe haramu, kama tunaweza patia watoto wetu, vijana wetu alternative, wawe na SACCOS, wafanye biashara kama hao vijana wa Mahiga ama hao wanakuza vitunguu pale Kieni. Hiyo maneno ya pombe tutaimaliza. Wa mũico andũ a Ngai, wa mũico andũ a Ngai, nĩ ndakena mũthenya ũyũ athĩnjĩri Ngai nĩ igongona ithaka rĩna thayũ, na ndakena tondũ we have dignified igongona rĩrĩ rĩathira na thayũ, na nĩkĩo ngwenda kũmwĩra asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.